Hey, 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 power.
News and current affairs in brief.
News time.
Niaje wase, hii ni Ghetto Radio Sheng News this week naona dikodiwa na Mhando. Kuna vidambeksa zina trend online ya Slayking na Slayqueen wakipashana.
Power.
Slayking anashoma Slayqueen this time round kama anaweza watry kupost mavida vile walikuwa na rombosa tene.
Badada, tuna miss ma Snapchat yenu, tuna miss ma Snapchat yenu na zile ma video zenu mna filme sasa yenye mko mnakula. Tunaonaka ma frites, makuku, manini. Mufilme sasa hivi mko kwenu sasa. Corona itatufundisha vya mingi. Corona hii ni hatari kweli. Mko manyumbani hamtoki. Mufilme Snapchat, tunataka tuone makwenu na tuone mnakulaka. Ile mazima sasa mnafanya mujifilme.
Na Slayqueen nao hawakulala.
Eh? Team, this is how we roll. Glenfiddich 18 years, Glenlivet 22 years. You know, what? We, mko wapi saizi?
Bado tukibakia this week, kuna boy area code ya Kia Michael alishandwa na masanse magedha ya curfew. Tuliget chance ya kuchapiana budake na anadai alikuwa kwa Arif akikemba news, dota yake akamvutia tenje ati sanu wake ampigwa ridhe na inasemekana ilikuwa stray bullet. Alirashivyo akampeleka Osima Malusi, madokio akatry kumresuscitate but alinyuria magedha ya saa 9. DPP Nurdin Haji alichapiana IG wa Mambanga Mutyambai watry kuinvestigate hiyo riba kuliendaje. Mazii coronavirus kuna maneno. Kampuni the largest sekunda makondiko wanadai kuna shortage ya makondom. Ati walibidi wametinga hiyo kampu kwa sababu hiyo kampu iko Malaysia na kuna lockdown hiyo country. Sa globally wasa watakosa ma CD. So inamaanisha sekta ya sekete ni kunoma. Na tukemba area code ya Nyandarua kuna bazu amebamba wasee. Huyu bazu ni landlord anaitwa Michael Munene. Michael Munene aliamua matenants wake wote watakanja rent miezi mbekse, April na May. Andai pia yeye alikuwa tenant na anajua wakati wa economic times zinaleta tafash ni hard kukanja rent. So amewashow hakuna haja wakanje rent. Na pia ameset aside kuna room kama kuna mseta get coronavirus anaweza ishia pale hivyo adoza kitegea madoki wampeleke quarantine akimbwe kama kuna coronavirus. Kwa riba zimetrend this week, mbana ya wasome get coronavirus imerise hadi 81 kufikia weno, kumaanisha wase 22 weno jioni walikuwa wameannounce wame get coronavirus. Kati ya wase 22, wase 18 wa Kenya, Mbeksen wa Cameroon na Mbeksen wa Pakistani. Minister of Health akiannounce riba alikuwa anadai wase wa MTH wanafaa wakae rada juu ugonjwa sasa iko mtaani.
Over the last 24 hours, we have tested over 300 Kenyans. Out of those, 22 have been tested as positive. This is the largest number that we have received in a single day. It is also commensurate with the fact that it's the largest number that we have tested also in a single day. Out of those 22, 13 are male and 9 are females. Let me also add that 21 out of the 22 cases are people who are currently in quarantine. And that tells you the importance of the exercise that we have been carrying out.
Bado tukibakia this week, ma patients Mbekse walirecover kutoka coronavirus, Brenda Cherotich na chali wake Brian Orinda, na waliget chance ya kuchapiana live kwa video conference na Unye. Brenda alikuwa ametravel kutoka Mayolo Stato, baadaye akapitia London na akabak MTH on March 5th na ndio akapatana na chali wake. Brenda amekuwa quarantine siku 23 na chali wake amekuwa quarantine wiki mbekse. Ningependa kusema shukran sana kwa wase wote Malawi na ma-empress wenye wame keep it locked to Kenya's number one Ghetto Radio. Hizi ndo riba zimetrend this week. Make sure umesubscribe kwa Ghetto Radio YouTube channel, tutakupeleka na mtaratara na mambo yote ina happen mtaani na global.